Tuingie tuanze ibada, benye bako nje tuingie. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Tutakwenda kusimama wote ili tufungue ibada yetu kwa maombi. Tunakwenda kusimama wote na kufungua ibada kwa maombi. Karibu kwa maombi. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante Bwana kwa ajili ya upendo wako.
Baba Mungu wa tunakushukuru karibu kwa ajili ya kutukuza jina lako na kulitukuza.
Asante Yesu, tumeona tena Bwana muda na saa kama na huu kimbilio.
Mambo kama na huu Bwana ambao tuko mbele ya uso wako.
Hata jina lako Bwana libarikiwe, jina lako liinuliwe, maana unastahili Yesu, unatosha.
Tazama, tunasema uhimidiwe, uinuliwe Bwana, utukuzwe kwa sababu unastahili.
Asante Mungu, umetufikisha tena muda na saa kama na huu Bwana.
Ni jioni njema ambayo umeweza kutubariki wengi kwa muda kama na huu Bwana wako katika mambo kadhalika kadhalika Bwana, na wengi walitafuta Bwana kibali kama na hiki, lakini haikuwezekana.
Asante Yesu, umetupa tena neema ya kuwa mahali hapa Yesu Kristo. Kuna wale ambao walitamani neema hii Bwana, lakini Mungu hawakuipata kwa sababu Bwana shida mbalimbali wamekumbwa Bwana na matatizo mbalimbali, na hawakupata nafasi Bwana kukutukuza Bwana na kukusifu Bwana siku ya leo.
Baba, tuna asante jina lako kwa sababu ya kutuwezesha jioni ya leo tupate kuwa mahali hapa kwa ajili ya kuabudu na kuinua na kutukuza.
Baba, tunasema asante kwa kutupa neema hiyo, kwa kutupa kibali hicho Yesu. Asante kimbilio, maana unatosha, unaenea ndani ya maisha yetu Yesu.
Hivyo tunasema utukufu kurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe Bwana, kwa sababu wewe uko yote katika yote.
Asante Mungu kwa pumzi ya uhai ambayo unaendelea kutupatia kila itwapo leo. Kimbilio, uhimidiwe Yesu, inuliwe, maana unastahili Bwana.
Asante kwa sababu utakwenda kuanza nasi kama vile Alfa na utakwenda kumaliza nasi kama vile Omega.
Unatosha Yesu, unaenea ndani ya maisha yetu. Baba, onekana kuwa pamoja nasi. Acha ibada ya leo Bwana ikuonekane kuongozwa na wewe.
Kila hatua yenye itakayofanyika jioni ya leo itakuwa yenye kurudishia utukufu na yenye kupendeza.
Onekana kuwa pamoja nasi kimbilio, onekana kutuongoza Yesu Kristo. Yote atakayofanyika mahali hapa Bwana, acha afanyike chini ya mamlaka yako na uwezo wako Kristo.
Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuomba.
Onekana kuwa pamoja nasi kimbilio, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Tunafika muda ambao ni muda wa kuomba msamaha mbele za Mungu. Tutaingia katika wimbo na baada ya wimbo huu tutaingia katika maombi ya kuomba msamaha. Msamaha, msamaha, Baba, msamaha, msamaha, Baba, msamaha, twakuomba msamaha, msamaha,
Mwangika msalabani Bwana kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Masemi yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu. Yesu, osha na kutakasa nafsi, roho na mwili wangu kimbilio.
Baba, tukisema ya kwamba tutende dhambi, tutakuwa tumesema tumefanya neno lako kuwa uongo Bwana.
Naomba damu yako kwa ajili ya kuniosha na kunitakasa Yesu Kristo. Damu yako ionekane kunisafisha Bwana na kunitakasa. Damu yako ionekane kushuka ndani ya maisha yangu.
Hivyo Bwana, tunawaza yasiyokurudishia utukufu, tunanung'unika, tunapitia misukosuko, tunapitia shida kadhaa wa kadhaa ambazo Bwana zinatufanya hata twende kinyume cha mapenzi yako.
Yesu ni rehemu, nioshe unitakase Bwana. Nisafishe Yesu, nikubali. Kubali kuniosha kimbilio, kubali kunitakasa mfalme wa vita. Ili maombi yangu Bwana yakubalike mbele ya uso wako. Baba, naomba rehema yako kwenye maisha yangu Yesu.
Baba, tazama kwa muda kama na huu, twaja mbele za uso wako tukiomba rehema, tukiomba kibali, tukiomba rehema, tukiomba damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uwezo iliyomwangika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Nioshe Bwana, unitakase. Takasa nafsi, roho na mwili wangu. Takasa maisha yangu ya kiroho pia ya kimwili. Yesu, naomba nitakasike kupitia damu yako. Damu yako inayoosha Yesu Kristo ionekane kumiminika ndani ya maisha yangu siku ya leo.
Bwana, itupe kibali, itupatanishe na patakatifu pako, itupatanishe nawe mtakatifu kimbilio, kwa sababu ni kupitia damu yako Bwana ndio tunahesabika kuwa haki, ndio tunahesabika Bwana kuwa wenye haki, na ndio maana tunaalika damu yako kimbilio itutakase na kutuosha, itukumbatie, itufunike kwa jina la Yesu.
Nioshe Bwana, unitakase, nisafishe Yesu, nikubali. Nikubali kimbilio, nikubali jemadari, nikubali Mungu wa huruma. Rehema yako ionekane juu ya maisha yangu. Takasa na kuosha kila kiungo cha mwili wangu. Baba, naomba nipate kibali mbele zako. Samea matendo yangu, samea mwenendo wangu, samea mawazo yangu. Yesu, naomba nipate utakaso kupitia damu yako Kristo. Asante Mungu wa huruma. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi muda na saa kama na hii tutakwenda kuimba wimbo, na baada ya wimbo huo mtumishi vya Mungu atakwenda kualika Roho Mtakatifu na kukemea nguvu za giza mahali hapa. Baada ya wimbo huo, wamalaika waleza karibu karibu, wamalaika waleza Wamalaika waleza karibu karibu, wamalaika waleza
Tunakushukuru Mungu wetu, maana umetujalia kuwepo mbele za macho yako kwa mchana huu wa leo Bwana. Tunaalika uweza wako kutukaribia kwa muda kama na huu. Nguvu zako zitufunike kama kile kivuli kilivyomfunika Mariamu. Kwa jina la Yesu tutawale maishani mwetu. Bwana, tunayo budi ya kukutukuza, maana unastahili utukufu na heshima Bwana. Tunakemea makusudi yote ya ulimwengu shetani yasipate nafasi katikati ya mkutano huu wa leo. Bwana, utamalaki, utawale mkutano huu Bwana, ukisaidia msimamizi na sisi sote ambao tunakuwa tayari mbele yako Bwana. Uwepo wako utujilie kama vile ulivyowajilia wa mitume hapo zamani. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunahamakia nguvu za giza ziondoke mbali nasi, ili kwamba uwepo wako Yesu upate kutukaribia. Asante Yesu sababu uko pamoja nasi katika yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Tunaweza kukaa. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa ushuhuda. Karibu kwa yeyote ambaye ana ushuhuda, kwa yeyote ambaye ana yale ambayo Mungu amemtendea, karibu kwa kushuhudia.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasimama hapa kwa kuleta shukurani mbele za Mungu kwa makuu ambayo amekwenda kututendea. Kama vile neno la Mungu nasema kwamba tushukuru kwa kila jambo, yakiwa ni mazuri, ikiwa ni mabaya, ni kushukuru tu. Katika juma hili tumepita katika mtihani ulio mkubwa katika familia yetu. Mama mzazi au tuseme mke wangu alikuwa na ujauzito, na huo ujauzito ukaanza kuvuruga vuruga na ukatosha damu, na kumbe katika ile kutosha damu ule ujauzito umetoka. Wakati tulienda hospitalini na wakaangalia wakakutana ujauzito umetoka. Na kwa hiyo tunashukuru Mungu ikiwa imefanyika hivyo, maana ni mapenzi ya Mungu ikiwa ameruhusu mambo hayo yatokee. Na hivi mama yuko nyumbani anakuwa mama mdhaifu kidogo, lakini tunashukuru sababu Mungu amemtoa hospitalini na anakuwa nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Na vile vile tutaendelea kuombeana katika shida mbalimbali. Nimesikia kwamba nyumbani bofre yangu amefariki, ambaye anaoa dada yangu amefariki, na maiti inakuwa pale. Tutazidi kuombeana ili kwamba Mungu alete faraja kwa wale wote ambao wanaolia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Haleluya. Ya, na mimi nashukuru Mungu sana. Nasimama hapa kwa kushukuru Mungu. Hii wiki tatu, nione wiki tatu, niko na majaribu ya mingi sana, lakini Mungu atanishindania. Haleluya. Ya, mimi nashukuru Mungu sana. Dimanche nilitoka hapa, haenda nyumbani, naelekeza nyumbani. Nilifika kwa maposti za kwetu kwenye wanatutiaka makaratasi, haanguka chini. Ni juu nilikuwa na baba maombi mwenye alikuwa anaishi Groben, tulikutania kwa treni, lakini tukatembea pamoja kwa ile barabara ya Tobo. Kufika kwa maposti tunaachana hido hido. Kufika pale hajitia chini, kichwa kasikia inapasuka, walinitosha, sijui kama niko wapi, wakanibeba Akademiska Okuset, nalala yuri moya sawa, kesho nkarudi. Mimi nashukuru Mungu sana, balipima wakakutana kichwa ni mzima, haitingizike. Juu niliangusha aka kanyuma, inaonekana na hizi nywele tunatia zilinisaidia. Ya, niliona bandugu mimi nakufa, Siyaona vizuri mbele yangu kwa kuwaza hiyo, lakini mimi nashukuru Mungu sana. Katoka nilijaribu kuongea na watumishi, basi katoka nyuma nilikuwa naweza anja pratique lendi, kapiga simu kule, niko mgonjwa sitakuya. Nilianja pratique yangu siku ya 4 na siku ya 5, lakini Mungu akanisaidia. Saa hii natumia madawa, naendelea kutumia madawa ya akili juu nilikuwa nishapoteza akili, lakini Mungu wa mbinguni jina lake lipewe sifa. Shukrani yangu hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi siwezi kosa kumshukuru Mungu. Kwa kweli muda yenye tuko tunapitia ndani haiko ya niseme haiko muda mwepesi ama muda wenye uko vipindi vyetu tuko tunapitia ndani haviko vipindi vyepesi ama vipindi vyenye viko teketeke niseme. Kwa sababu tulihama wiki juzi, ni wiki juzi ndio tulihama. Ikakuja kuonekana kama walitupatia kontra ya une semaine kwa hoteli. Sasa ile kontra ya une semaine kwa hoteli ikakia fikia wakatugongea kumulango. Sasa tukasema sawa, hamna tatizo, muwasiliane na benye wanahusika na benye walitubukia hiyo hoteli. Wakawasiliana nao, ikabidi bakabuku ingine siku moya, yani kusema eti tutatoka kesho. Lakini tulikuwa wakatushurutisha hiyo hiyo siku twende nayo nini, twende kurenyo yabo kule. Tena hiyo hiyo lendi ilikuwa na matrafiki ya mingi sana juu ya neige, juu ya snow. Sasa ikaja kuonekana kama vile inabidi tu ni must, yani inabidi twende tu kuwa kule. Yani umoja wetu mie na mtumishi inabidi twende kule. Sasa na watoto pia walikuwa wagonjwa. Ikawa kama vile natulemea mkichwa. Treni ya yenye mtumishi alikuwa ndani ya kutoka kwa masomo kutoka Västerås ikasimama mnjia, ilikuwa kama vile saa 5, wakasema eti itakuja kuanza kutembea tena na saa 9, na tide ilikuwa na saa 7, saa 7 kwenda saa 8 kule. Ikaja kuonekana kama vile itakuja kuwa vigumu kwake. Lakini namshukuru Mungu sababu tulikuwa katika mawasiliano, yani kama vile office mimi na yeye, office mimi na yeye, na mpaka vile tuliwezesha, Mungu alisaidia tufikie pale, tukawa kama vile na meeting yao. Mnajua wenyewe meeting zao hazikuwa kiteketeke, zinakuwa tu za kuendana hivyo hivyo. Sasa tunamshukuru Mungu kwa kuwa hadi leo tungali wazima na watoto wako wanaendelea wanapata uponyaji, na wakaongeza pia siku zingine kadhaa kama ni kama wiki moja tu ya wanaongeza ingine wiki moja, yani kufikia siku ya pili, na tuko tena nabo na reunion lundi, yani ili wajue nini kitakachofuatia siku ya pili. Yani ni kuzidi kutuombea, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa watoto wamepona na hivi kwa siku ya kesho wanaweza enda pia shuleni, na tunashukuru pia kwa uzima na kwa kutupatia amani ya moyo kwa kufatana na hizi hali na misukosuko zenye tuko tunapitia ndani. Namshukuru Mungu kwa kuwa iko naendelea kutusimamisha kuwa imara katika kila kitu, na iko naendelea kutufunza kitu ndani ya hii misukosuko. Nasema jina lake libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia angalia naona sisi wote ni watoto wa nyumba. Tunaendelea na vipindi vyetu. Tunafika kipindi kizuri cha kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Karibu waimbaji.
Twende sie wote hivi. Kumaanisha mambo yote ni sawa sawa kwa Yesu. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, tuimbe mambo.
Mambo sawa sawa,
Oh, haleluya, eh.
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yesu akiwa oh, mambo sawa sawa,
Oh, mambo ya Yesu,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, tuimbe mambo.
Yesu akiwa mambo sawa sawa,
Eh, haleluya, eh.
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Oh, Yesu akiwa sawa sawa. Oh, sitaogopa
Maishani mwangu ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa, sawa, tuimbe mambo.
mambo sawa sawa,
Oh, haleluya, eh.
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Oh, Yesu akiwa, oh, tuimbe mambo.
mambo sawa sawa,
Oh, haleluya, eh.
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Oh, Yesu akiwa, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, asiyebadilika ni Bwana wa mabwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Bwana wa mabwana.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Tujitayarishe kukisirimba sasa. Uko tayari kusirimba? Tayarishe. Haleluya. Haleluya. Tupo katika shamba la Bwana. Haleluya. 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 Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Bwana, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Oh, ndio, ndio, ndio Bwana, wastahili utukufu Baba.
Bwana, ndio, ndio, ndio Bwana,
Wima kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Viumbe vyote vinakuabudu wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu
Mwambie Mungu anatosha nene ndani ya maisha yako.
Katika kila mmoja. Uko Baba katika ulimwengu huu.
Baba, unatosha Yesu, unaenea Mungu wa kuitwa na kuitika. Wewe ni Baba ndani ya maisha yangu.
Haukufanywa kuwa baba, bali ulijifanya kuwa baba.
Mungu, hakuna aliye kama na wewe.
Oh Bwana,
Unatosha Yesu, unaenea ndani ya maisha yangu Bwana.
wewe haukuumbwa, bali uliumba.
Wewe ni Mungu juu ya miungu yote Kristo.
Milele na milele, kimbilio mchana wa leo.
Wewe ni Mungu ambaye unaishi.
Wewe ukisema Bwana, hakuna awezaye kupinga.
Wewe ni Mungu ambaye uko pale kila mara tunapokuhitaji. Wewe ni Mungu ambaye Bwana
Uinuliwe.
Acha
hujawahi
Sifa
nikuabudu Bwana,
kushindwa.
na shukrani ni
acha
Wewe ni Mungu
zako.
nikuinue kimbilio,
ambaye hujawahi kulala ndani ya maisha yangu.
Tunakupatia heshima
acha
Yesu
mchana wa leo,
nikutukuze Bwana, acha
anasema asante kwa ajili ya neno lako.
tunakuinua, tunakutukuza.
nilisifu jina lako, acha nikurudishie utukufu, acha nilihimidi jina lako.
Jina lako Yesu lipewe sifa Kristo. Jina lako Mungu lihimidiwe Yesu.
Ninasema unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili msaada wangu wa karibu, unastahili mwamba wangu, unastahili Mungu wa kuitwa na kuitika,
Jina lako liendelee kuwa juu Bwana. Uko Mungu juu ya miungu yote. Jina lako liinuke Yesu Kristo. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote Bwana.
Unastahili kusifiwa
unastahili kimbilio, msaada wa karibu.
Pewe sifa Yesu Kristo,
mchana ya
Oh Mungu,
maana
leo.
kuna wewe
unastahili.
Pokea maabudu ya mchana ya
Bwana.
Unatosha Yesu,
leo
Asante Bwana,
unaenea.
kimbilio,
asante kimbilio, asante Mwokozi wangu, asante jemadari wangu, asante kimbilio langu, msaada uonekanapo wakati wa shida na wakati wa raha.
Unatosha Mungu, unaenea. Uko mwema kimbilio, uko mwema jemadari, uko mwema msaada wa karibu, uko mwema Mungu wa kuitwa na kuitika, uko Mungu, uko mwema
Mungu mwema ndani ya
Uko nami
Yesu
maisha
Bwana,
Kristo.
yetu.
Acha Yesu Kristo Bwana
uko na kanisa yako kimbilio, haujawahi kuiacha, hautawahi
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
unatosha Yesu,
kuiacha kamwe. Pokea utukufu
Uinuliwe
unatosha Bwana,
kimbilio,
msaada wa karibu,
unatosha,
pokea heshima Bwana.
hakuna aliye kama na wewe.
Asante, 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 asante kimbilio, heshima zina
unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa Bwana,
Unastahili
wewe,
unastahili
kuabudiwa kimbilio
mabudu yana wewe. Oh, haleluya,
unastahili kimbilio,
milele na milele.
haleluya,
Sifa ni zako
unastahili Yesu Kristo,
haleluya,
kimbilio,
unastahili
haleluya, haleluya,
hakuna aliye kama na wewe.
jina lako lihimidiwe.
haleluya, haleluya.
Wewe jina lako Ebeneza kimbilio, sababu mahali hapa uko pamoja nasi.
Unastahili kuabudiwa. Baba, pokea sifa na vichwa vyetu Bwana,
Haleluya, unastahili kimbilio kuinuliwa ndani ya maisha yetu. Hakuna aliye kama na wewe. Sifa na shangwe zikurudie mchana wa leo.
makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Basi tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno. Karibu mtumishi wa Mungu kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwepo katika nyumba ya Mungu kwa muda huu. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu mara moja kwa ajili ya kukomboa muda wetu. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 126 na mstari huo wa 5. Ni huo mstari mmoja tu utasimama pale.
Tunasoma Zaburi 126 mstari wake wa 5 unasema, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema:
Amen. Amen.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Amina.
Amen. Hilo ndio neno letu la siku ya leo, kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele la furaha. Wapandao kwa machozi. Kama vile tunavyoona walimaji jinsi wanavyojitaabisha katika hali ya kulima, wanalima shamba, na katika ile hali ya kulima wanaenda katika machozi mengi, wanaenda katika mchoko mwingi, wanaenda hawafurahi. Hapana. Nilikuwa naona siku moja mama alikuwa ananilamusha aseme wewe utanishinikiza kushamba kesho. Akija kunilamusha ni vita. Ni vita. Kesho tena kushamba mama. Ni shida. Na wakati alinipeleka akanitilia kimuhogo kimoja tu cha kabambi asini pia naleta. Ilikuwa shida. Ni kuanguka anguka, kuanguka anguka na hasira nyingi.
Na wakati wanaelekea shambani, wanaenda katika hali ya machozi, mchoko mwingi. Wanapanda katika machozi mengi. Wanafanya kazi katika machozi mengi sana. Ndio maana Daudi anasema hapa neno hili la wale ambao wanaopanda. Ni kwa mfano sisi Wakristo ambao tunaomwamini Yesu Kristo, tunapanda katika machozi, tunakutana shida nyingi katika maisha yetu ya Ukristo. Tunakutana na mateso mengi, majaribu mengi katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Katika hali ya kumwamini Yesu, kuna neno la Mungu linasema kwamba aseme tunafanya gharama. Aseme kumwamini Yesu ni kufanya gharama. Kwa sababu gani? Sababu tunajinyima mengi ya ulimwengu. Tunajipatia muda mwingi mbele za Mungu. Labda tungepata faida fulani kwa ajili ya mwili wetu, lakini tunajinyima kwa ajili ya Kristo. Mungu wetu asifiwe sana. Na hapo inamaanisha kwamba tunapanda katika machozi. Katika dunia hii tuko na shida. Kuna wengine wanalia kwa sababu ya umasikini, labda wanalia, wako katika shida, lakini wanajua njia ambayo labda wanaweza wakaifanya na wakapata ile pesa. Kuna wengi wanaenda kuzimu wanapata pesa. Labda unaweza ukapata true ya kuiba pesa mahali fulani, lakini hautafanya vile sababu unaogopa ni Yesu Kristo. Hivi tunafika kanisani mwa Mungu, tunakuja kupanda, tunapanda na tunapanda katika machozi kabisa. Tunapanda katika machozi. Ina maana kwamba wale ambao wanapanda katika furaha watavuna katika machozi. Watavuna katika machozi sasa. Wale ambao hawamwamini Yesu sababu wanapanda katika furaha, wanajifurahisha na mambo ya dunia, lakini mwisho wake watalia. Lakini sisi ambao tunalia kwa sababu ya Yesu tutavuna kwa furaha. Mungu asifiwe sana. Tutavuna kwa furaha. Dada yangu, mama yangu, ikiwa unalia leo, ikiwa unapata taabu, wanakushutumu, wanakutukana kwa sababu ya Yesu, ujue kwamba siku moja tu utavuna kwa furaha. Kwa furaha. Tumefuata kuna TikTok moja walitutumia, tuliona, sijui kama ni kweli kama ni uongo sijui. Kuna watu wamoja wa Brazilia walikuwa wanasherehekea, walikuwa na msifu shetani, tuseme vile. Walikuwa wanaabudu shetani. Watu wakafanya kabisa sherehe, wakafanya watu wanavala mapembe kama vile shetani, wanakaa pale wanaabudu, sio shetani ana nguvu, wakaanza kusifu shetani ana nguvu, ana nguvu, Yesu hakuna vyake. Naseme wakawa wanamzihaki Yesu au wanamzihaki Mungu, wakamtukuza shetani, wakaabudu kabisa kama siku vile ngapi. Lakini baadaye Mungu wa mbinguni alisikia, sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu mwenye wivu. Anasema kwamba tusiabudu miungu mingine ila ni yeye tu. Sawa, sio zani. Ghadhabu ilishuka, mvua nyingi na upepo mwingi sana ukaangusha nyumba, watu wakaenda maelfu. Ndio maana tujitahidi na tujikaze katika hii kupanda. Tunapanda kwa machozi, usichoke. Siku moja utavuna kwa furaha. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Pastor iko katika machozi kwa ajili ya kukosa nyumba, Lakini siku moja atafurahi tu. Uko katika machozi mama yangu kwa sababu ya shida fulani, lakini Mungu anakujua. Mungu anakujua. Tunapata vilio, tunafisha, tunakufa, tunaugua, lakini siku moja hatutaugua tena, tutapumzika na tutashangilia milele na milele. Watu wengi tukawa tunaona kama ni mizama, ni miza, tangia walisemaka. Tangia walisemaka. Acha wale waseme. Siku ni nyingi, lakini kwa mfano ukifa leo kama haukupanda vizuri, ukifa leo kama hukupanda vizuri, basi lwako lunaishi. Hautasema tena sema walisemaka, tangia walisemaka. Unaenda vile. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Asema Mungu hajawahi kuyasahau machozi yetu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hajawahi kuyasahau machozi yetu. Mungu hajawahi kusahau machozi yetu. Tupande, ikiwa tunapanda katika machozi, tuendelee tu na kupanda. Tuendelee tu na kupanda. Tuendelee na kusikia maneno ya Mungu. Wale ambao watacheka wacheke. Tunapanda yetu, tunaendelea na kupanda tu. Tunalia, tunalia. Lakini siku moja Mungu atatufariji. Mungu atatufariji kabisa. Ni kama vile tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 19, tuone pale inasema namna gani. Verse moja tu.
Tunasoma Mwanzo 3:19 au 19, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi.
Amen.
Amena.
Amen. Aseme tutakula kwa jasho yetu. Hili neno ambalo Mungu aliambia Adamu na Hawa wakati walipokuwa katika shamba la Edeni, na wakati walipokosea Mungu, walikosea amri za Mungu. Sababu hawangekosea zile amri za Mungu, labda kama hakuna dhambi, kama hakuna, tunaishi vizuri kabisa. Lakini kwa sababu wameasi sauti ya Mungu, Mungu amesema na mwingine akakuja kusema hapana, haiko hivyo. Na Mungu hajawahi kusema uongo. Akisema na anasema. Basi Mungu akamwambia mtakula sasa kwa jasho. Ndio maana tunateseka hivi. Tunakula kwa jasho. Tutakula kwa jasho yetu. Kwa sababu sisi ni mavumbi, na katika mavumbi tutarudia. Tutarudia. Ina maana tutaendelea tu kusumbuka, tutaendelea tu kutoa jasho, maana ni amri ya Mungu ambayo aliitoa. Ni amri ya Mungu ametoa, ni lazima tutoe jasho, tufanye hiyo kazi. Ndio maana kama mtu hafanyi kazi, bandugu, sio vizuri. Kama hafanyi kazi sio vizuri. Sisi tunapenda tufanye kazi, lakini labda ile namna haipatikani. Hiyo muda haipatikani. Lakini kibinadamu ni kufanya kazi. Sababu usipofanya kazi, kama kazi ipo na haufanyi ile kazi, wamekupatia ile kazi na huifanyi, watakuona kwamba wewe sio mtu mzuri, na labda watakwambia kama uko mvivu. Tukisoma katika Wathesalonike wa pili sura 3 na mstari wake wa 10, tutaona kwamba hatari ya kutokufanya kazi inasema namna gani baba? Soma pale.
Tunamtafuta Tunamtafuta Watesalonika wa pili,
Mtafute
Watesalonika waraka wa pili
wa Paulo kwa Wathesalonike.
Kwa Wathesalonike sura ngapi?
Sura ya 3 na mstari wake wa 10.
Sura ya 3 na mstari wake wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Amen.
Amen. Unasikia? Kama mtu hafanyi kazi asikule. Ndio maana watoto wetu wanawaambia mfanye kazi. Sukula masahani. Twende kusoko, fanya hivi. Kama ufanye hivi hautakula. Ni Biblia inasema, ni amri ya Mungu anasema, asiyefanya kazi na asile. Tunamfuata Yesu, tunafanya kazi, na ndiyo maana tutavuna kwa furaha. Kama hufanyi kazi ya Mungu, kama hufanyi kazi basi hautavuna kwa furaha, lakini utavuna kwa machozi mengi, utalia. Waimbaji walisema seme watalia na kuomboleza. Wakisema Yesu tuhurumie. Utuhurumie Baba, tufanyaga kazi tuhurumie. Aseme muda utakuwa umeisha. Ndivyo waimbaji wameimba. Ndio maana Mungu anatuhitaji tufanye kazi, tupande, tupande. Tupande. Kuna mwimbaji mmoja aliimba aseme, panda mbegu njema hata kwa machozi ukumbuke leo leo hubiri Bwana wetu Yesu atakuja tena na zawabu yetu kwa furaha kuu. Twende tukavune, twende tukavune kwa furaha kubwa, twende tukavune, twende tukavune, twende tukavune kwa furaha kubwa, twende tukavune. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha wakuone kama uko mjinga, uko napanda, tunapanda mbegu, tunapanda, tunapanda kwa machozi, wanatutukana, mlikosa kazi, ndio maana mnaenda kwa kanisa, mnapoteza muda mwingi, hamna makazi, ndio maana mnajifungia mule. Acha wakuchekee, tuko tunapanda kwa machozi, siku moja tutavuna kwa furaha. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tutavuna kwa furaha. Yeah. Kuna mtu mmoja ambaye tunataka kumaliza, ambaye alifanya yasiyo mazuri. Tukisoma katika Mathayo sura yake ya 25 na mstari wake wa 24, kuna mfano mmoja ambao Yesu amepana kwa mtu mmoja ambaye alitaka kusafiri, akagawanya mali zake au talanta kwa watu kama vile wangapi? Soma kwanza pale baba.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu 25 na mstari wake wa 24 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Wa 24. Amen.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Kweli. Kweli. Kweli.
Basi ishuke.
Shuka kidogo.
Basi 25. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Kweli.
Tazama, unayo iliyo yako. Ishuke tena. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, na kusanya nisipotawanya.
Mbaya kabisa.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata Iliyo yangu na faida yake.
Ifaidike. Amen.
Amen.
Amen. Ni hatari. Hapa aligawanya, alikuja na talanta, huyu akampatia 5. Hii talanta nakuachia 5, uichuuze, uifanyie kazi. Akaenda mwingine akampatia 2. Da mama Ode, ufanye hizi 2 ukalange mandazi upate ingine labda zingine za kuonekana pale. Akakamata moja, Meshaki kamata hii moja na unaweza kufanya kazi, inaweza kukusaidia. Akaenda, na wakati aliporudia akaanza kwa ule wa 5. Baba, ile 5 ulifanya ye? Aseme nilifanya kazi, nilijitupa mandazi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikapata ingine 5. Ase 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ase 10. Akasema vizuri kabisa, uko mtumishi mzuri. Vizuri kabisa, uko bien, uko bro. Akaenda kwa ule wa 2. Danyota ulifanya, na mimi nilifanya, nikanga mandazi nikashika. Nikaenda huku na huku, nikaleta manguo kutoka Afrika kakuya huku, nikaenda nauzisha ingine 2 hii baba. Kasema vizuri, uko mwema kabisa dada. Bro. Taxomike. Akamwambia taxomike. Umefanya vizuri. Akaenda kwa Meshake. Sasa ile moya wao ulifanya ye. Meshake akaanza kudandahula, akaanza kudeclare. Sasa huyu nakuja kuvuna kwenye kupandaka. Sasa niliona kama uko mtu mgumu, uko labda uko mkali. Ile nani yako, nilishindwa sasa nitaifanya, alafu nionaka nikukia kuomba utakuja kunifunga. Nikaenda kutia pale pembeni na kusubiria mwenye nayo kuikamata. Asema uko unakuja kudeclare wenyako, unakuja kuvuna kwenye kupandaka. Ni shida. Ndio kisi wamoja watasema, wataambia Mungu, sasa ulikuwa kuniambia sikufanyaka kazi, niliona kama uko mgumu. Mungu atasikia mzuri pale. Kama hukufanya kazi. Kama haukupanda. Na neno la Mungu yasema asiyetumika sili. Aseme ule bwana alikamataka ule wa ile moya akaipatia ule wa 10, ule wa mingi. Ule wa 10 akamwambia ongezea tena pale, inakuwa 11. Akamwambia pumzika pale baba, uko mzuri. Ale huyu wa moja mwenye kufanya kazi, ale mkamate. Ndivyo itakavyokuwa. Ndio maana ikiwa tunajitabisha kufika hapa, dada hapa anatoka Togo, ni mbali sana, nakuya hapa kusikia neno la Mungu, nakuya kupanda kwa machozi, anakuya kwa machozi, hakuyaka na furaha hapana. Kutoka muusingizi wa saa 12 akuye kufika hapa alifike, sio mchezo. Tunamtoaga shapo kabisa. Angekuwa wewe labda kama hauingiagi tena. Dada anatoka Nineshamu kani hapa mbali kabisa, anakuja kwa machozi, kuna kimbia ndio kwa kanisa nisikia neno la Mungu. Tunakuwa na dada pale Midiasi anatoka Tireso kani hapa, anapanda kwa machozi. Tunakuwa na mama pale, mama tate yake ya Esther anatoka kule Briaden kani hapa. Ukienda na miguu hauwezi fika Briaden kwa saa moja. Pasa anatoka Vorobari kani hapa. Mama Enjo anatoka mama Edo. Mama Ode. Majina yao nataka kufanana ba Enjo na ba Ode na ba nani na ba Edo. Anatoka kule Vitia. Haiko hapa. Anakuja ni kwa machozi. Labda hana kadi, anakuja kwa na sote kubile vinani vya treni. Tunaona. Mama mmoja ananiambia akasema nasubiaga jambia akui anipitishe. Anapita. Tunaona vijana wengi wanaruka kubinanio wanaanguka. Tunatoka Tensta, dada anatoka hapa, anatoka wapi pale? Friangene. Ogetekshka.
Augusta,
Ogesten kani hapa.
Slussen.
Anakuja kuna kimbia.
Tunapanda kwa machozi. Tunakuja tuko na tunasema Mungu, Mungu. Tunatoka muusingizi wa mapema, tunakuja tunakimbia. Tunakuja kupanda kwa machozi, maana tunajua kwamba tutavuna kwa furaha siku moja. Tutavuna kwa furaha. Mfano kwa wadada ambao wanaovumilia, wanavumilia, wanavumilia, wanaomba Mungu, na kesho yake Mungu anawasaidia, wanafanya mariage, wanavuna kwa furaha. Wanakuja hiyo siku wanakuwa sawa vile wa president. Watu wote wanasimama, tunaanza kumwangalia iko wapi, unamjua, lakini unaanza kumchungulia, anakuwa wa mpya, anakuwa mfalme. Anavuna kwa furaha na watu wengi wanafurahia, na Mungu wa mbinguni anafurahia. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Wanafurahia. Siku moja wakati utashukaka Afrika, utaona kisi watakushangilia. Utakama vile president. Na labda utashinda president. Jamaa zote zitakusanyika, inakuja kushangilia. Unaona dada Bidia anakuja, mama ndanda, unafanana mzuri. Yeyote ambaye alikuwa anakudharau anakuja kukuona. Sababu ulivumilia katika kambi, ndio maana ulikuja huko. Haungevumilia, ungekimbiaga kama hauko huko. Tunapanda kwa machozi mengi. Katika kumfuata Yesu tunapanda kwa machozi sana, sana sana. Sababu tunapitia vitu vingi, vipindi vya mingi ambavyo tunavumilia, tunaomba Mungu, tunapanda kwa machozi na tunajua kwamba tunayemtumikia, kama vile neno la Mungu linasema kwamba kama tusipozimia roho tutavuna. Tutavuna kwa wakati wake. Acha akuchekee mama. Labda mama alikwambia, jua na kila siku kwa makanisa, unakoma. Ndio maana ulianguka, unakoma. Unakoma na makanisa uko naenda huko. Ni vile tu tunapanda kwa machozi. Sababu katika kumfuata Yesu hatutapata mazuri tu. Hata na mabaya. Ayubu, unakumbuka Ayubu? Ayubu wakati aligonjwa, mke wake akaanza kumwambia, sasa unasema kama unamwamini Mungu, unaitika hii majaribu kupate kweli? Mtukane huyo hicho kimungu chako ufe basi. Lakini Ayubu akasema hatutapata mema tu, maisha mkazima. Hatutapata mema tu. Wanawake wanapendaga raha tu.
Kweli?
Raha, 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 raha. Siku moja ukikosa pesa za kumpatia aende kuemea baba. Hata kupatia na mai, ta uende kunawe peke. Kule Afrika tulisumbuka sana. Tulisumbuka. Hakuleta shashe, hata kupokea. Hata karibu hakuna. Lakini wakati unakuja na kishashe pale, aseme sheri karibu, karibu na mabizu. Tunapanda kwa machozi. Tunasumbuka wandugu katika kumfuata Yesu, tunasumbuka. Ni lazima tupande kwa machozi. Maana usipopanda kwa machozi, ukipanda kwa furaha utavuna kwa machozi. Wale ambao hawamwamini Yesu wanapanda kwa furaha. Wako mluyenge, wanafanya jinsi wapendavyo. Lakini sisi ambao tunaomwamini Yesu tunajinyima ile raha ya dunia kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu. Na hapo inaonekana kwamba tunapanda katika machozi, katika machozi wanatuchekea, nyinyi nini, vitu gani? Nihurumie kidogo hawa dada kule kwetu. Ikiwa dada anakawia kuolewa, alikuwa na shida. Alikuwa na shida. Kama ni mtu wa kuimba, kama ni mtu wa maombi, wanaweza kumchekea. Shanga, wakoma, unakoma, unakuwa shanga. Kwa sababu ya Yesu haupendi kuolewa. Sasa kama hayapata mwanaume atafanya nini? Atajibeba yeye peke? Hatajibeba. Saa hazijafika. Kuna wengi wamefikia vimo kabisa karibuni kuzeeka, lakini wameshakuolewa, wameolewa. Mungu amewasaidia wakaolewa. Kama unamtumikia Mungu tu, Ni lazima Mungu akusaidie, utapata tu mume, utaolewa, utapata pesa, utapata kazi. Kama hujapata kazi, kazi iko nakuja, utapata tu. Mungu asifiwe sana. Tutavuna kwa kelele ya furaha kama tusipozimia mioyo. Amina.
Asante mtumishi wa Mungu kwa neno. Karibu Pastor Gilbert kwa kuombea neno na kutupa matangazo.
Tuombe. Baba Mungu akuita na kuitika. Tazama Bwana, tunalisema asante, tunalitukuza jina lako kwa sababu uko mwema na umekwenda Bwana kutuhakikishia na kutuambia kwamba tupandapo kwa machozi tutavuna kwa kelele za shangwe. Acha Bwana kila mtoto wako Bwana anayepanda Bwana apate kuvuna na apate kuona mavuno ya kazi yake. Tuwezeshe Bwana wale ambao hawajaanza kupanda wajue ya kwamba dalili zimefika ili waanze kupanda, na wale ambao wameshapanda Baba wawezeshe Bwana waanze kuvuna, kwa sababu yote ni kazi yako. Kwa utukufu wako mwezeshe mnenaji ambaye amenena, ili Bwana siku nyingine apate tena kwenda kutujaza na kutufundisha kama siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukiniuliza eti umesikia nini, mimi nitakwambia nilisikia apandaye kwa machozi atavuna kwa nini? Kwa furaha. Na apandaye kwa furaha atavuna kwa nini? Kwa machozi. Si ndio hivyo mama? Mkipanda kwa furaha mnavuna kwa nini? Kwa machozi. Ndio hivyo. Kuna kupanda ngazi, kuna kupanda watoto, kuna kupanda, yote ni kupanda. Kwa hiyo ni jambo, acha tumshukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja anaofika. Kweli kuna wengi wanaotoka mbali, tunaendelea kushukuru na kanisa inaendelea kuona kujitoa kwenu. Na ni vizuri hata kanisa isipoona kujitoa kwenu, lakini Mungu akuone kujitoa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mama Patricia kama gisi alivyosema, Tobo si karibu. Wengekuwa wengine pengine wangekuwa wameshaacha. Ananunuaga tiketi mbili. Tunaye mama Anarite, yeye anatoka Nynäshamn, ni mbali kabisa. Alafu kuna kuja mama Jane pale, yeye anatoka Vexholmen. Vexholmen ni sehemu nyingine ambayo naye ni mbali. Kutoka T Central kufika Vexholmen inachukua dakika kama 50 hivyo au 55. Kutoka T Central kwenda Nynäshamn unachukua dakika si saa yote yote huko mtreni. Yeah, saa na vitu. Sasa kutoka Tobo kufika nani T Central anachukua saa 1:30. Haleluya. Kwa hiyo mnaona jinsi hao watu wanatoka mbali. Alafu wewe wa kwenye na ikaha, kutoka kwenye na ikaha kufika kukanisa ni dakika 30, 40. Unakuwa unachelewa. Unakuwa unakosa. Mungu akuhurumie. Tuna wengi ambao hatuko nao siku ya leo, na sababu kubwa ni magonjwa, na wengine hatujui sababu zao, lakini wengi ni magonjwa. Kwa hiyo tuendelee kuwajulia hali na Mungu aendelee kuwagusa na kuwaponya. Tangazo iliyopo ni kwamba mnajua mahali hapa tulikuja kupabuku, lakini hatujapakaa vizuri vizuri kwa sababu kuna booking zingine zilizokutaniwa mbele yetu hiyo, lakini tuna imani ya kwamba kwa kuanzia mwaka kesho ndipo tutakuwa uhuru sana sana, kwa sababu mbele ya kuazimisha watakuwa kwanza wanafanya nini? Wanatuulizia, wanajua je, hapa hii kanisa ishakuwa pale, kwa sababu tumeshapata nafasi. Kwa sababu hiyo, hii wiki inayokuja tarehe 19 Tutakuwa na ibada ya online. Tutaingia online tu kwa ajili ya maombi ya kuombea kanisa. Hiyo tu ndio kazi tutakayokuwa nao, kwa sababu kuna waliotangulia walikuwa wamesha buku nafasi tarehe hiyo kabla ya sisi kufanya nini, kupapata hapa. Kwa hiyo hiyo tarehe imeibukiwa ya tarehe 19. Zile zingine siku tutaendelea kila dimashe. Mwezi wa sita tutakuwa na nafasi nyingine kuanzia mwezi, yawezekana mwezi wa sita au wa saba tutakuwa na nafasi nyingine ya kuingililia. Hatutaingililia hapa mwezi wa sita wa saba, mwa hiyo miezi tunaweza rudi hapa mwezi wa mnane, kwa sababu watakuwa wanatengeneza hii sali yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna ubaya mwa hiyo miezi miwili ya sama, wakati watakapokuwa wanatengeneza ni vizuri watutengenezee, watoe hivi vimafani vya kufanya fanya fujo wakati yuko vinapuliza vinafaa fujo, watie basi hata bule wa baridi wa kurusha tu kahewa kamzuri, si ndio hivyo Janvier? Pia watu wetu hivi vyenyewe bimahita vyenyewe viko kama vile vya miaka ya zamani ya kabla Yesu hayazaliwa, watie hita za kisasa ya. Kwa hiyo wakati wa sama watakuwa wanatengeneza hivyo. Kwa sababu hiyo tutakuwa hapa kanisa, tutatafuta nafasi nyingine yenyewe tutakuwa kwa muda huo tu mfupi, alafu turudie tena, kwa sababu si kila mmoja amependa hapa, si tunapapenda hapa, hatuna ngorani hapa, eh? Hakuna fujo, hakuna habari watoto, hakuna fujo iko, eti fujo iko, lakini hakuna habari zingine. Wakianza huko tunakuwa kama vile Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, tutaendelea kuwa tunawaombea, tunaambia Mungu wasaidie sali nyingine ya kidogo kuliko hii. Sio Mungu, hawa wako wanafanya gymnastiki kama ni gymnastiki. Kwa hiyo tutaendelea kuwaombea Mungu awapatie nafasi nzuri kuliko hii. Hii yenyewe wako sio nzuri, hawa pia mzuri sana kuliko hii. Ndio maombi yako wewe na mimi. Tuombe haya maombi kwa kufikia mwezi wa sita, kisha mwezi wa mnane tutakaorudia tusikie kama Mungu atakuwa amejibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki tungilipashwa kuwa na maombi siku ya tano, lakini kwa sababu ya dimanche tutafanya maombi ya online, kwa hiyo hatutakuwa na maombi. Tutakuja kuwajulisheni maombi yatakuwa siku gani, na ndio hivyo. Ndio sheria hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Acha tusimame ili tupate kufunga ibada siku ya leo. Kuko la kuongeza baba?
Nilisahau kushukuru juma jana tulikuwa kuna mmoja ambao wametoa sadaka tukawa tumesahau ndani ya kapo humo mkanisa. Sasa wakati tulikuja haraka haraka tukafikiria pale tukaona ziko kabisa.
Amen.
Na kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, tulikuwa tumesahau. Na Mama Jeanne iko mbali naye, iko Morbi Centrum hii ngambo pasa amesema kupata bisi anakuja iko nakimbia kwenda kamata bisi. Wakati siku moja tulifikaga na pasta kwake kusubiria bisi, iko kituo kiko mbali na nyumba yake. Tulikia tuko tunakimbia kwa ajili ya kuwahi, sababu ikipita ingine ikikuya ina miti mingi. Kwa hiyo kweli ni vizuri sana wakati tunaona wambali wanakuja kanisani, sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Angekuwa labda mimi au mwingine ungesema sitaingiaka tena huku ninakuwa mbali. Lakini ni vizuri kabisa, Mungu atawalipa kama tusipozimia mioyo. Tuombe Mungu. Mungu Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye mzima ndani ya maisha yetu, wewe ambaye unayetusikia kila wakati tukuitapo, wewe unakuwa tayari kututendea mema sawa sawa na fadhili zako. Tunashukuru kwa muda huu ambao umetupatia wa siku ya leo, na tumefika kanisani mwako, maana hiyo ndiyo ya kupendeza kwamba tukae nyumbani mwako siku zote za maisha yetu, maana unajua taabu yetu, kama vile neno lako linasema kwamba taabu yetu sio bure katika wewe Bwana. Mungu tusaidie wale ambao wanakuwa na shida Shida za kunyang'anywa watoto, Mungu uwarudishie kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaonewa, wale ambao wako katika shida za magonjwa wasaidie, wale ambao wanakuwa katika shida za manyumba wasaidie, wale ambao hawana kazi wapate kazi, wale ambao hawana pesa wapate pesa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Bwana, tunakuja kwako, tunakukimbilia, maana wewe ndio unakuwa msaada wetu karibu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyika na kanisa lote nzima. Amen.